Yes, asante we ambaye umesubscribe katika ukurasa wetu huu wa Masi TV. Kama bado hujasubscribe, gusa hayo maandishi yenye rangi nyekundu, alafu bonyeza hiyo kengele ili uwe kwanza kupata habari zetu. Hakuna tukio limefanyika na huyu comedian au content creator bana Kiredio, kama umefuatilia kwenye ukurasa wake wa Instagram, ni tukio ambalo watu wengi wamempongeza, wamemsifu, lakini watu wengi sana na wametoa komenti zao kwamba ameriski sana maisha yake. Ni pale alipoamua kwenda kupiga show Dodoma, lakini usafiri aliokwenda nao huko Dodoma ni usafiri wa bajaji. Kwa hiyo ametoka hapa na bajaji Dar es Salaam mpaka Dodoma. Watu wakamwambia bana, kweli unatengeneza content, lakini hakikisha kwamba usalama wako ni kitu cha kwanza. Na walikuwa wanaposti kila eneo wanalofika, kama eneo la mji mkubwa, mfano walivyofika Morogoro waliposti picha kwamba wameshafika Morogoro. Yes, walipofika maeneo fulani hivi, lakini tukio ambalo watu wengi liliwafanya wameingia simanzi au wameingia unyonge kidogo ni pale walipoharibikiwa na usafiri huo maeneo ya Dumila. Walisema jamani, tuko maeneo ya Dumila kwa mbele kidogo, katikati ya pori, lakini bajaji yetu imepata hitilafu. Hili ni tukio ambalo watu wengi sana wakaanza kumwambia bana, redio, hebu usirudie tena kufanya jambo hilo hapo. Lakini alihitaji msaada kwa muda mrefu kidogo, kwamba kama unawezekana unafahamu baadhi ya mafundi ambao wanaweza kuja kutusevu hapa, hebu tusaidieni bana, kuwapa taarifa waje watuokoe na hichi kisanga. Umeona, hili ni tukio ambalo amelifanya Kiredio, anaenda kwenye show yake huko Dodoma, na mpaka hivi sasa tunavyoongea ni tayari wameshafika Dodoma, na sio peke yake. Yesu alikuwa na wenzie ambao wanaenda kupiga nao show, lakini watu wengi wakasema pia na usalama, unajua kuna upepo ule pale, afu pia wako kama watano hivi kwenye bajaji, umeona huko nyuma kwa wanne na dereva watano, kwa hiyo usalama pia unakuwa mdogo sana, lakini ni tukio ambalo kiukweli ametengeneza content nzuri imeenda, lakini pia usalama wao abiria wenyewe ambao walikuwa kwenye hiyo bajaji ndio watu wengi walikuwa wana hofu nayo, lakini sisi tunamtakia kila laheri kwa sababu ameshafika Dodoma na tayari anafanya maandalizi ya show yake. Okay, sio mbaya bana, lakini kwenye kurudi sasa ndo watu wamemwambia bana, kama umefika salama kwenye kurudi mwachie hiyo bajaji dereva, alafu nyie pandeni usafiri mwingine, aidha mpande angani huko mpae, au muweze kuja na usafiri wa basi kubwa, lakini mkirudi tena na bajaji inawezekana ikawaletea shida kidogo kiafya. Hii ni Masi TV. Like, comment, share and subscribe hapo ili wa kwanza kupata habari zetu. Thank you.